Najua tuko hapa tunazungumza kwa mujibu na kwa utaratibu wa kamati, kwa uelewa wangu mdogo, tuna dawa za kulevya, tuna reflect na maambukizi ya ukimwi, si ndio? Kwa hiyo sisi, huu ni mfumo wetu wa ufanyaji kazi. Unaweza ukaona ile kule juu kuna wale ndio community outreach worker, wale peers wenyewe wako juu, lakini huyu pia anachukua client analeta hapa kwenye ofisi ambayo ni dropping center, ile ofisi ni store front ambayo mamlaka imetufadhili. Kwa wanapopata mtaani wanaleta hapa, kuna kinachofanyika pale ni screening, wanamwangalia kama kuna issue zote za riski, wanachofanya wana referral, kuna afisa ustawi, lakini mwisho wa siku inawezekana haja kuja kwenye mati, tunampeleka kwenye kituo cha afya ambacho ni Changamiani Hospital ambacho tuko karibu kwenye eneo letu, au kwa kule Kange tunawapeleka kwenye kituo cha afya Kange kwenda kupatiwa huduma za afya ikiwemo na upimaji. Kwa kama kulikuwa kuna issue zimebainika, ndio wanaitwa emergency, atakuja hapa anaingizwa moja kwa moja kwenye mati, kwa sababu kuna sifa za kuingia kwenye mati kwa wale watu wenye maambukizi ya TB, HIV na homa ya ini. Hawa wanaenda kwanza afu ndio wanarudi. Kwa hiyo wakirudi wanakuja, lakini kuna hao wengine huku pia kuna sifa za kwenda kwenye method mtu wa heroin. Kwa hiyo ukikuta mtu ambaye hatumii heroin ana matumizi ya dawa za kulevya nyingine, tunachokifanya tunamrefer kwenye huduma ya sober house. Lakini kwa sasa hivi kupitia mamlaka pia tumetengeneza platform, kuna maeneo ya mbali tuna sober house mbili, ambayo hiyo ni sober house tu per se, lakini hii nyingine ni on transit. Wale client wanaotoka wilayani wanaokuja Tanga kunywa dawa ya methadone wanapita hapo na wanakaa kwa wiki chini ya uangalizi, wanakwenda kunywa dawa Bombo na kurudi pale. Tumeifanya hii kama modo, haijakuwa halali sana, lakini kwetu sisi tunaona ina mafanikio, kwa sababu kuliko mtu awe anasafiri kwa wiki nzima kila siku kutoka wilayani kuja kutumia dawa. Kwa hiyo tumeamua tuwaekee kijisehemu kwa wao kwa wanakaa pale wanakula na kwenda kunywa dawa hilo. Lakini huyu huku ni anakuja direct, ametoka mtaani, mzazi wake kamchukua, amempeleka kwenye kituo cha mati. Kwa hiyo akimleta kwenye mati, wanachofanya watu wa mati wanafanya zile huduma zao za awali, wakiona kama hakuna maambukizi, hakuna emergency, wanamrudisha kwetu kwa ajili ya kumwandaa, kwa sababu kuna uandaaji wa client kabla hajakwenda kwenye huduma. Kwa hiyo huu ni mfumo wetu wa ufanyaji kazi. Lakini kazi tulizozitekeleza kuanzia hiyo Januari tunaelekea Desemba, lakini kwa kota mbili ambazo tumefanya hii tunamalizia ya tatu. Tumeshawaandaa waelimishaji rika ambao hawa waelimishaji rika wetu sisi wako ilikuwa ni mkoa halmashauri ya jiji la Tanga, lakini sasa hivi tumejitanua, tuna waelimishaji rika kila wilaya, zile wilaya nayo tuna watano watano. Kwa hiyo hatuna haja mimi kwenda kutoka Tanga jiji kwenda Muheza. Wa Muheza anafanya hiyo Muheza, wa Handeni anafanya wa Handeni, kwa tuna waelimishaji rika katika kila wilaya ya jiji la Tanga. Lakini pia kwenye kupitia Mwenge huwa tunashirikiana na serikali kupitia ambayo tumefungua ile mkambi Muheza, na ni mradi huo huo kwa Muheza, kwa sababu hatuna ofisi rasmi. Mtaona mbele kuna banda tumelitengeneza, tunafanya mobile service, yani kokote tunafika, tuna banda letu tumeliweka vizuri, tunaenda field, tunatoa elimu huko, tunafanya referral na mchakato mwingine. Kwa hiyo ni hilo banda liko mtaliona, lakini pia kuna